Dodoma oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa mama yetu Janet Magufuli, mke wa Mheshimiwa Rais, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa manaibu waziri, Mheshimiwa Tulia Ackson, Naibu Spika, Mheshimiwa makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge wote mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa viongozi wote wa serikali na vyama vya siasa mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, majenerali wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na makamishna wote wa vyombo vya usalama mliopo, wageni waalikwa, wananchi wa mkoa wa Dodoma, mabibi na mabwana, waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali mliopo, habari za asubuhi. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi siku hii ya leo kukutana hapa Dodoma kwa shughuli hii maalum. Naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha sana mahali hapa na kukushukuru sana kwa kupata muda wa kuja kuzindua au kwa neno sahihi sana kusimika rasmi na kukabidhi makazi kwanza ya watendaji wa Ikulu, pia nyumba za serikali tulizoshiriki Jeshi la Wananchi wa Tanzania kuzijenga hapa Dodoma. Mheshimiwa Rais, nakumbuka mwaka jana ulitupa jukumu la kujenga nyumba katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza lilikuwa Chamwino, baadhi ya nyumba tuzikamilishe pale Chamwino katika ikulu yako, pamoja na kujenga ukuta kuzunguka ikulu. Lakini pia ukatuelekeza tujenge nyumba 41 za watendaji wa ikulu. Nyumba hizo zina uwezo wa kukalika wakazi takriban zaidi ya 160 hivi. Na eneo la tatu lilikuwa ni kujenga nyumba za serikali hapa tulipo eneo la Mtumba. Nasi tumeshiriki kujenga nyumba 10 za wizara 10 kupitia jeshi letu la kujenga taifa. Wamejenga nyumba za wizara 6 na kupitia shirika letu la Mzinga wamejenga nyumba 4 za wizara 4. Baada ya kutupa maelekezo hayo, nilifika hapa mwaka jana mwezi Novemba kulitazama maeneo yote matatu na tukaanza kazi ya kulisafisha.
Ujenzi wa nyumba hizi ulianza rasmi tarehe 21 Novemba 2018 na tarehe 1 Machi 2019 nyumba hizi zote zimekamilika. Tukichukulia nyumba mfano tu wa hizi 41, Mheshimiwa Rais ulitukabidhi shilingi bilioni 5. Kwa kutumia nguvu kazi yetu tumekoa shilingi bilioni 2 milioni 107 laki 3 na 50,000. Ina maana kama tungetumia wakandarasi wengine wa kawaida wangekamilisha zile nyumba 41 kwa shilingi bilioni 7 milioni 107 laki 3 na 50,000. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima nimesimama hapa kukujulisha kuwa sambamba na ujenzi huu wa nyumba hizo 41 kupitia mashirika yetu Mzinga, Suma JKT pamoja na vikosi vya JKT tumeshiriki kikamilifu kuhakikisha majengo vile vile ya wizara mbalimbali. Labda nizitaje Mheshimiwa Rais uone tulizokamilisha. Suma JKT walijenga jengo la Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Maji na Wizara ya Maliasili na Utalii. Shirika letu la Mzinga lilijenga Wizara ya Afya, Wizara ya Madini, sehemu ya ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulikia sera na Bunge, Wizara ya Habari, Michezo na Utamaduni. Jumla hizo ni wizara 10. Katika kuwashirikisha watendaji wetu, Mheshimiwa Rais, nyumba hizi zote zimejengwa na maafisa waliokuwa ni wasimamizi 26 katika maeneo mbalimbali, askari wa kudumu 113, yani hao ni private mpaka warrant officer class 2. Lakini tumeshirikisha vijana katika maeneo yote mbalimbali. Taomba radhi Mheshimiwa, idadi niliyokupa awali ilikuwa inataja eneo moja la nyumba 41, lakini ukiongeza na wale walioshiriki nyumba za serikali pamoja na Ikulu yenyewe, vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao ni Operation Kikwete wachache, Operation Magufuli walio wengi na Operation Mererani wachache. Vijana hawa jumla yao ni 2443. Mheshimiwa Rais, nitakukabidhi orodha rasmi. Hapa tulikuwa na kanali mmoja ambaye ndiye alikuwa msimamizi mkuu, Kanali Mbuge, naomba alipo asimame, ambaye amefanya kazi kubwa sana, sio katika kazi hizi tu za eneo hili la Dodoma, bali alianzia Mererani kujenga ukuta wa kilomita 26. Vijana wote hawa wameshiriki katika maeneo yote tangu Mererani na hapa Dodoma, na kwa sasa hivi wanashiriki ujenzi wa nyumba za magereza kule Ukonga. Waliopo hapa ni sehemu ya wale walioshiriki huu ujenzi. Mheshimiwa Rais, tuwapongeze vijana hawa, wamekuwa na moyo wa ujasiri, wa uvumilivu, wa kujitolea na wameonyesha uzalendo mkubwa sana katika kipindi chote hiki. Kazi hii sisi tuliitekeleza katika mfumo wa kioperesheni, ambapo vikosi vyetu vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa vyenye kanda 7 Vimeshiriki kwa kuwashirikisha hapa vijana. Mheshimiwa Rais, niseme kwamba vijana hawa wa Jeshi la Kujenga Taifa wamekuwa nguzo muhimu kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika utekelezaji wa miradi mbalimbali tulioelekezwa kuifanya na serikali. Kama nilivyotaja, ikiwemo ile ya ukuta wa Mererani, ukuta wa Ngerengere Air Base, ujenzi wa nyumba za serikali hapa Mtumba, ujenzi wa nyumba za makazi ya watendaji wa Ikulu 41, pamoja na baadhi ya majengo muhimu ya Ikulu ukiwepo ukuta wenye urefu wa zaidi ya kilomita 3 na miradi mingine ya Suma JKT inayotekelezwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Waheshimiwa mawaziri ni mashahidi pamoja na wabunge. Aidha, kwa sasa vijana hawa wanaendelea na ukamilishaji wa nyumba za magereza kule Ukonga ambazo ulitukabidhi hivi karibuni tuzimalizie. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa naomba kukujulisha rasmi kuwa jukumu ulilotukabidhi limekamilika kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Rais, umepita katika baadhi ya nyumba, umeshuhudia utekelezaji huo. Utekelezaji wa majukumu hayo unadhihirisha mambo muhimu yafuatayo. La kwanza, uwezo wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kutumia wataalamu wake pamoja na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kutekeleza majukumu mbalimbali kwa weledi, uadilifu na ufanisi wa hali ya juu. La pili ni uwezo wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kutumia zana zake, mitambo yake na magari iliyo nayo kutekeleza majukumu mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. La tatu, jeshi letu linaonyesha nidhamu ya uchapaji kazi, weledi, uadilifu, umahiri na uharaka wa jeshi letu katika kutekeleza majukumu yanayotolewa kwetu mara kwa mara. La nne, ujenzi umetudhihirishia Jeshi la Wananchi wa Tanzania tunao wataalamu wa aina mbalimbali wenye uwezo wa kutekeleza kwa ufanisi mkubwa majukumu yanayotolewa na serikali unayoiongoza Mheshimiwa Rais. Sambamba na ujenzi wa nyumba hizi, Mheshimiwa Rais, tuna imani utatutazama zaidi. Kama nilivyosema, vijana hawa wamekuwa nguzo muhimu kwetu. Tunahitaji kuwa na idara maalum ya kudumu, na vijana hawa wameonyesha kwamba wana uwezo mkubwa. Walifanya kazi kwa kujitoa sana, bila manunguniko wala kuchoka. Wamekuwa ustamilivu mkubwa sana. Nikizungumzia zaidi vijana wa Operation Magufuli na wachache wa Operation Kikwete, mkataba wao ulikuwa ni wa miaka 2, lakini tulipowaambia tuwaongezee kidogo, hawakulalamika kurudi vijijini. Wameendelea kutuvumilia na kutekeleza haya majukumu. Mheshimiwa Rais, ninakuomba utakapofika hapa labda useme neno moja tu.
Kwa hawa vijana itawapa faraja kubwa sana ndani ya mioyo yao. Wala ambao ni wakudumu na maafisa na askari waliofanya kazi hii, kwa mamlaka nilionayo mimi Mheshimiwa Rais, taomba kibali tu cha kwako niwafanyie kitu fulani kwa maafisa. Kwa askari sihitaji kuomba kibali kutoka kwako, nitafahamu nini nifanye, lakini nitasubiri kauli yako kwa vijana hawa wa Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Rais, naomba kutumia nafasi hii kwa namna ya pekee kabisa kukushukuru wewe binafsi pamoja na serikali yako unayoiongoza kwa kuliamini Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kulipatia majukumu mbalimbali ya ndani na nje ya nchi yetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nirudie kukuhakikishia kuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania chini ya maelekezo na miongozo ya wizara yetu ya ulinzi wakati wote liko tayari kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, weledi na uadilifu muda wote litakapohitajika kufanya hivyo. Daima Jeshi la Wananchi wa Tanzania liko imara kuilinda Tanzania. Nikuhakikishie kabisa mipaka yetu iko shwari kabisa. Hatuna migogoro na majirani zetu. Lakini migogoro inayofukuta katika nchi hizo jirani inaweza kabisa Waingereza wanasema kuinfluence, kuleta hali isiyotabirika katika nchi yetu. Nikuhakikishie tuko imara kuilinda mipaka yetu. Vivyo hivyo, Mheshimiwa Rais, ndani ya nchi yetu Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana vyombo vingine vya ulinzi na usalama liko tayari kuwalinda wananchi wake na mali zao. Wakati wote tuko mstari wa mbele kusaidiana na wenzetu kukabiliana na matishio yoyote yanayojitokeza ndani ya nchi yetu. Na sasa hivi tunaendelea kufuatilia kauli tata zenye kuashiria ishara za uchochezi wa machafuko ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tuko tayari kukabiliana na vitendo vyovyote vitakavyotokana na uchochezi huo. Mheshimiwa Rais, nisiseme mambo mengi, nikushukuru tu, na kwa kuwa nimeambiwa nitoe salamu, lakini niona niseme haya machache kwa ufahamu wa wote na kwa ufahamu wa viongozi wetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Dodoma oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante.